Na kikitu kiroho ndani mpaka mtu anachukua panga anakatakata ng'ombe.
Imagine we umefanya kuongea hivyo. Wacha kabla sijakwambia hoka story niseme ya kwamba my brother Peter Kamau anasema, "I promise to avail myself on that day." Karibu sana, my brother. Jose Ruba amemwambia kiti yake iko hapa mbele. Consolata Wageshi, karibu sana, my sister.
Amekuja.
Consolata Wageshi anasema is watching. Karibu sana, my sister, nimefikisha salamu zako kwa mchungaji.
Asante.
Na tunashukuru ya kwamba unatutazama usiku wa leo. Nilikuwa nakwambia kuna wakati moja ushago, kuna ng'ombe nilikuwa napenda sana. Na siku moja nikaenda kuikatia ile nyasi na ni kama ilikuwa na madharau. Nikiinua panga hivi na katakata, ikavuruta kidogo, nikajikata. Nikawa na hasira mbaya sana. Ile panga yenye nilikuwa si nimejikata, hata wewe ng'ombe hii, hata wewe lazima nikukate. Nikaikata.
Ng'ombe.
Si ndio?
We.
Na ilibidi iuzwe tu iende ikachinjwe.
Wa.
Nilikuwa nimeikata sababu unaona hii kidole yangu, mchungaji, si unaona hapa? Hii kidole hata haipitagi hapo. Nilikuwa nimeikata vizuri, so nayo nikasema hasira yangu. So kuna watu wako na hasira ya aina ile kwa baraka za mtu fulani. Wanaweza enda hata kiwango.
Let me tell you, leo hii nikiingia hoteli fulani five star na nipigwe tu ka selfie, kuna mtu hata lala akiuliza na kwa nini hajaingia kwa kibadaski? Kwa nini? Kwa nini?
Kwani ameenda ameinuliwa aje?
Yes.
Hakuna kibadaski.
Yes. So unajua hata kwa saa hizi naona vile tuko smart. Kuna mtu anasema hawa wanang'aa vipi?
Ah, Consolata tuko smart.
Kuna mtu anajiuliza, kuna mtu Yes.
Kuna mtu tu. Yaani kuna mtu tu ako na kinyongo.
Anaona kama ni yeye anafaa kuwa kwa hiyo kiti umekaa.
Na imagine kuna mtu anatuangalia hivi anaona hatufai. Yeye ndiye anafaa.
Ndio nakufundishanga na kwambiaga kila wakati, kile kiti unakalia na mahali Mungu amekuweka, ujue kuna watu wanatamaningi hiyo kiti. Na imagine haujaenda sana.
Imagine.
Lakini kuna watu wanasema kwa nini sio mimi ninafanyika kuwa reverend?
Kwa nini sio mimi?
Sio mimi. So kile kitu kile kiti kuna watu wanatamani kukikelia. Kuna watu wanatamani kile uko nacho na haujainuliwa.
Umenikumbusha kuna mtu aliniambia, Obadia, unaona saa zile unasema uko down, be proud kwa sababu kuna mtu mahali anasema wewe ni role model.
Na kitu hilo kitakufanya kila wakati usikuwa unainama mbele ya watu ili usikwaze Moyo wake.
Yeah. Huyo.
Yes. So inakubidi useme ya kwamba hata kama wewe ni mgonjwa, ya kwamba useme mimi Nimepona.
nitajitia moyo.
Sawa sawa. Na nikajua jambo hili ya kwamba kuna watu wako katika ulimwengu huu, lakini they are good, wanatumika vizuri na shetani. Siku moja tukiwa pale nyumbani, mamangu akaosha nguo na akazianika vizuri. Na hizo nguo sa wakati huo sikufahamu, lakini nilikuja kugundua wakati ambapo niliokoka. Hizo nguo alipozianika, nilikuwa nguo mingi zake. Tukakuja jioni kuzichukua. Unajua ushago zinalala nje. So asubuhi hatukuzipata.
Zimechukuliwa.
Zilichukuliwa zote. Na tukauliza nani ameiba nguo, tunasema ni kuibiwa, zimeibiwa. Unaona? Lakini baada ya wiki moja hizo nguo zikarudishwa na zikatupwa nyuma ya nyumba. So ndio saa hii nakuja kugundua ya kwamba tukazichukua tukazichoma, ya kwamba kumbe huo alikuwa ni adui. Alikuwa ni mtu hakuwa na hoja ya nguo kuvaa. Alikuwa ni mtu anafanya dhabihu zake katika zile nguo.
Na unajua umenikumbusha, na diposa mpaka watu wanafaa wakuwe very keen